Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Injinia Zena Ahmed Said, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, natambua uwepo wa Mufti Mkuu wa Zanzibar na msaidizi wake, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, natambua uwepo wa viongozi wa vyama vya siasa kiongozwa na Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu zangu wananchi, natambua uwepo wa waziri wa wizara mbalimbali mstaafu Balozi Ali Karume pamoja na mama yetu. Ndugu wananchi, ndugu zangu waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Awali ya yote nianze kuungana na wenzangu walionitangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia uhai na uzima tukaweza kukutana hapa leo tukiendelea na kuadhimisha shughuli zetu katika uzinduzi huu wa shamra shamra za muungano wetu. Nichukue nafasi hii kuwakaribisha wale wote ama nyote mliohudhuria katika shughuli yetu hii na kufanya jambo letu hili lifanikiwe vizuri. Na kushukuruni nyote mliohudhuria, na kwa hakika mmeonesha uzalendo wa nchi yetu na namna ambavyo tunaupenda muungano wetu. Muungano oye! Na kushukuruni sana, asanteni sana.
Nia zetu kulinda muungano wa Tanzania, nia zetu kulinda muungano wa Tanzania. Tuko macho wanajeshi na polisi na wanamaji.
Ni matarajio yangu kwamba sote tunafahamu umuhimu wa suala hili la muungano wetu ndani ya nchi yetu. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa pamoja, kama ambavyo wenzangu walionitangulia walieleza namna ilivyopatikana Tanzania, lakini watoa mada wetu wapo, tena watoa mada weledi na wazoefu wataweza kuja kulieleza hili. Sitaki nizungumze historia kwa sababu nimeangalia kwenye mada ile kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa wale ambao ni wadogo sana watapata fursa ya kufahamu vipi muungano wetu upo, asili yake, kwa nini imeitwa Tanzania, kwa nini viongozi waliamua kufanya hivyo, na hadi leo ni faida gani ambayo tunaendelea kufaidika kama wananchi wa Tanzania, kwa maana ya Wazanzibari na wenzetu kule Watanganyika, kwa lengo lile lile la kudumisha umoja, mshikamano na maendeleo katika nyanja zote. Kadhalika, niendelee kutoa shukurani zangu za dhati kwa wenzetu wa Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania TanTrade na Zanzibar Chamber of Commerce kwa uzalendo wao na kutoa mchango mkubwa katika kuandaa na kufanikisha shughuli hii. Hongereni sana, asanteni sana. Ndugu washiriki, leo tumekusanyika hapa Kuadhimisha miaka 58 ya muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar, muungano ambao ulitupa jina zuri sana la Tanzania. Na nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa, sote tumekuwa mashahidi nchi yetu ya Tanzania inavyotambulika, na hivi juzi tu Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa kule Washington DC Marekani ameendelea kuitangaza nchi yetu kwa mafanikio makubwa sana. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya, na sasa pale Marekani na duniani kote kinachozungumza ni Tanzania. Kwa hiyo hii isingepatikana kama kusingekuwa na muungano. Leo nadhani ingekuwa linazungumzwa jina jingine, lakini kwa sababu ya muungano huu tuliona wakati alipokuwa pale Dubai kwenye maonyesho yale, bendera ya Tanzania ilipepea pale kwenye mnara mkubwa sana pale Dubai. Ile ni heshima kubwa ya Tanzania na heshima ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuhakikisha kwamba Tanzania itaendelea kuimarika siku hadi siku kitaifa, lakini na kimataifa kwa ujumla. Kwa namna ya kipekee hii inadhihirisha sana ukomavu na uwazi na umadhubuti wa muungano wetu ambao umetuletea matunda ambayo tunaendelea kuyafaidi kwa pande zote mbili za muungano huu. Sote ni mashuhuda kwamba ndani ya kipindi cha miaka 58 ya muungano wetu mambo mengi sana ya kimaendeleo yanaendelea kufanyika katika nchi zote mbili. Kubwa zaidi ni uwepo wa amani na utulivu nchini mwetu. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema hii kubwa, na tuna kila sababu ya kuwapongeza na kuwashukuru waasisi wa muungano wetu, marehemu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na marehemu Sheikh Abeid Amani Karume kwa kuja na dhana hii ya kuziunganisha nchi hizi. Mwenyezi Mungu azilaze roho zao mahala pema peponi. Amin. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha kwamba muungano wetu unaimarika, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi ilisimamia kufanyika kwa ghafla ya utiaji saini ya makubaliano ya kuondoa hoja 11 za muungano zilizopatiwa ufumbuzi ndani ya kipindi kifupi cha mwaka jana. Sambamba na hilo, fursa nyingi za kiuchumi, kisiasa na kijamii zimekuwa zikipatikana katika muungano huu kupitia maeneo mbalimbali. Leo tunashuhudia mwingiliano wa kidamu na kiuchumi uliopo baina ya nchi hizi mbili ambao umesababisha uwepo wa idadi kubwa ya wawekezaji na wafanyabiashara wa Zanzibar katika maeneo mbalimbali ya Tanzania bara, pamoja na wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania bara waliopo katika maeneo mbalimbali ya Zanzibar. Hii ni kuimarisha kwamba muungano huu unaendelea kuwanufaisha kwa kiasi kikubwa wananchi wa Tanzania. Muungano oye! Ndugu washiriki, shughuli hii inalenga kutoa taaluma juu ya umuhimu wa muungano wetu na masuala mengine muhimu yanayohusiana na muungano huu. Tumealika wataalamu mbalimbali wenye uweledi mkubwa ili kutupitisha katika historia ya muungano, Ili tupate kujua tulipotoka, tulipo na wapi tunaelekea, kwa faida yetu na faida ya vizazi vyetu vijavyo. Pamoja na historia hiyo, tutaangalia katika kumbukizi ya miaka 50 ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume, ambaye ni mmoja wa waasisi wa Muungano. Hivyo natoa wito kwenu kuwa watulivu na kusikiliza kwa makini mawasilisho yote ili tuweze kujifunza na kuongeza uelewa juu ya historia yetu. Wako watu ambao wanajaribu kuzungumza Muungano, lakini hawazungumzii uhalisia wa Muungano. Naamini kikao chetu hichi kitaeleza uhalisia na kueleza umakini wa namna ya Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanavyoujua uhalisia wa Muungano na ukweli ulivyo juu ya muungano huo. Wakati Mheshimiwa Balozi Ali Karume anaeleza pale, watu walinyamaza kimya sana. Maana walinyamaza kimya kama vile rais anataka kutangaza kima cha mshahara, kila mtu anasikiliza. Pale hunyamaza kimya, watu wanasikiliza. Sasa walikuwa wanatizama balozi atasema nini. Na balozi hatukumwandaa, amekuja hapa tukampa tu surprise. Na mimi nikamwambia Mwalimu Harun, balozi yupo pale, yule ni mzee wa digital, mpeleke pale aseme chochote. Hile ni ishara kwamba Wazanzibari na Watanzania wanajua historia ya muungano wao. Balozi Karume, hongera sana. Na niwahakikishie Wazanzibari na Watanzania wapo wengi ambao wanajua historia ya muungano wa kweli kabisa, sio ile ya kupotosha potosha. Kwa hiyo ni wajibu wetu, ndugu zangu wananchi mnaotusikiliza, kuhakikisha kuendeleza uhalisia wa muungano na si upotoshaji kwa wale ambao wanataka kuzungumza muungano kwa maslahi yao wenyewe. Viongozi wetu hawa walifanya muungano huu kwa nia safi na kwa lengo la kutujengea sisi. Mimi binafsi nikisoma vile vitabu vya muungano na historia huwa nafarijika sana, na kila siku napata kujua vitu vipya kwa umri wangu. Lakini ukipata watu magwiji kina Balozi Karume, kina Dr. Juma Hassan Reli, kina Profesa Mohamed Faki, kina Dr. Khalid, kina Mheshimiwa Stephen Wasira, ataingia si muda mrefu, msione hamuoni, yupo ataingia, na wengine wengi, tutapata kujifunza vitu kabisa na kujua uhalisia wa jambo hili. Hili ni jambo kubwa na tuna kila sababu ya kulienzi kwa faida ya Watanzania wote. Ndugu zangu washiriki, mwisho kabisa namwomba Mwenyezi Mungu mtukufu, tuko kwenye saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, atukubalie saumu zetu na amali zetu zote katika kipindi hichi cha mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Aidha, nawakumbusha wananchi juu ya maandalizi ya sensa ya watu na makazi ambayo itafanyika tarehe 23 Agosti mwaka huu. Hivyo sote tujiandae kuhesabiwa na kutoa ushirikiano ili kufanikisha suala hili kwa maslahi mapana ya taifa letu. Nichukue nafasi hii kabla sijaondoka hapa kuwashukuru wote wale ambao wamefanikisha kwa namna moja ama nyingine shughuli yetu hii kuwa shughuli nzuri, tukianza na msoma Quran pamoja na shekhe wetu aliyokuja kutusomea dua, lakini kijana wetu wa utenzi pamoja na ndugu zetu wa kasida, tunakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu awabariki, aendelee kulinda vipaji. Nyote nyinyi mliokuja hapa, ukiacha Naibu Mufti, nyote mnapaswa kuendelea kujifunza sana historia ya Muungano, maana nyote mmezaliwa kama mimi, eh? Mmezaliwa baada ya mapinduzi, si ndio? Sisi mapinduzi hatukuyawahi, Balozi Karume, kama ulivyoyawahi wewe. Tumeyasoma na tunaelezwa na tunayatekeleza, lakini na tutaendelea kuyaenzi kwa umri wetu wote na vizazi vyetu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujifunza kwenye haya na tuna sababu ya kuwaendeleza vijana wetu kuhakikisha wanakwenda katika maadili haya. Tulikuwa tunaambiwa kwamba mtoto hufuata kisogo cha mlezi wake. Wazee wetu hawa wawili ambao wamedumisha muungano wetu, tuna kila sababu ya kuwaenzi na kuwafuata hawa, na ndio maana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Rais wetu, moja kati ya mambo aliyoyaahidi, aliahidi kudumisha muungano wetu na anaendelea kuhudumisha muungano kwa vitendo. Kwa hiyo nimalizie kuwashukuru kamati ya maandalizi ambayo imeandaa shughuli hii. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, na niwaombe wananchi wote katika kipindi hichi tuendelee kuyazungumzia mafanikio haya, na wale wenzetu wanaofahamu visivyo basi tuwaelekeze, wala tusigombane nao. Tuwaelekeze kwamba huu ndio uhalisia wa muungano na hii ndio faida ya muungano. Ni imani yangu kwamba hakuna Mzanzibari mwenye akili timamu, hakuna Mtanzania mwenye akili timamu asiyefahamu faida ya muungano. Baada ya kusema hayo machache, sasa kwa heshima kubwa natamka rasmi kwamba shamra shamra za maadhimisho ya miaka 58 ya muungano na kumbukizi za miaka 50 ya hayati Sheikh Abeid Amani Karume nimeizindua rasmi.